Tuko bongo manega, kama tuko bongo manega, kama tuko bongo manega, kama tuko bongo manega. Inaitwaje hii? Gusa achia, gusa achia.
Mechi kwa pointi 3 muhimu, magoli 4, marudi nao Dar es Salaam kesho. Je, ni furaha iliyoje kwa wanangu?
Fulani kubwa kwa sababu ushindi huu wa mabao 4 ni wachezaji wetu wametuzawadia kwenye sikukuu ya Christmas ambayo amezaliwa Yesu Kristu, na wanayanga ni mmoja kati ya watu ambao tunasapoti dini zote. Kwa hiyo hii ni siku kubwa ambayo sisi tunapaswa kufurahia kama mashabiki wa Young Africans, na wachezaji wetu wameitendea haki sikukuu hii kwa kutogea ushindi mnono ambao hauna mbambamba, ushindi mnono ambao hauna mbambamba. Achana na timu zingine ambazo mashabiki wao wamekaa mpaka dakika ya 90, refa ananyanyua bango anaongeza 6, furaha hawana. Sisi refa ananyanyua bango anaongeza dakika 3, tuna mind. Kwa nini 3? Hao ni madunduka ambao wameongezewa dakika 6 na bado refa akatafuta namna ya kuwapa mbeleko. Tuko kwenye mji mkuu wa nchi Dodoma. Tuko kwenye mji mkuu wa nchi Dodoma. Tunawaeleza kwamba kama kuna marefa ambao wanawatafutia madunduka matokeo, wachunguzwe. Wachunguzwe.
Sana.
Haiwezekani timu inafunga penalti 12 katika mechi 14. Tusikitike kidogo.
Timu gani?
Penalti 12 kwenye mechi 14 inawezekanaje?
Yaani kasoro mechi mbili.
Halafu hizo penalti basi zingekuwa labda za nyongeza. Unaona kama Yanga leo wameshinda mabao 4, kipenalti kimoja. Yaani basi tutoe hiyo penalti, kuna magoli 3, pointi 3 zinabaki. Lakini kwenye penalti zao 12, kila penalti ndio imeamua mechi. Kila penalti. Na wachezaji wao wa mchongo wanaowatafuta kuwapa vibe. Kuna mmoja anaitwa sijui Jani Chazi sijui nani. Na ewe, sijasikia vizuri, naomba tutulie. Anaitwa Jan Chazi.
Wa bana.
Bwana, hatujasikia tena. Anaitwa Jan Chazi. Kumbe yule ndo katika Adamu na Hawa, yule ndo Hawa. Nashukuru sana.
Ila Godi huyo unayemuita Hawa ana magoli 6.
Matano ya penalti. Yaani katika magoli yake 6, magoli 5 kafunga kwa mikwaju ya penalti. Young Africans kila siku inashinda mechi. Watu wanaenjoy magoli. Mechi zetu zikisha, watu wanaenda kujadili namna gani performance ya wachezaji wa Yanga wameperform. Mechi zao zikiisha ni namna gani hilo goli na mkanganyiko. Yaani la halali sio la halali. Ndio tatizo la mechi zao. Mechi zetu sisi watu wanajadili. Kwa mfano, goli la leo alilofunga Prince Mpumelelo Dube, aina gani ya assist imetoka? Position aliyokaa Prince Mpumelelo Dube ikawaje akafunga? Aina gani la goli alilofunga Clement Mzize katika goli zake mbili? Nani alipiga pasi? Ilikuwaje zikaguswa gusa achia twende kwao, watu wakafunga. Ila goli zao hivi ilikuwaje ikawa penalty? Mpira umeishia Disemba, faulo imefanyika Januari. Yaani faulo imetokea Januari, penalty imewekwa Disemba. Ilikuwaje?
Hapo katikati pana vitu.
Hapa katikati kuna nini mpaka inatafuta Februari, sijui Machi, Aprili, mpaka inafika ile Disemba? Kulitokea nini mpaka ikawa penalti? Kamdomo, kamdomo. Tusemeje wananchi? Madunduka, punguzeni kelele. Kamdomo, kamdomo.
Bwana, sikukuu leo na wananchi wameitika katika uwanja huu wa Jamhuri.
Kwanza tujipongeze kwa kujaza uwanja huu wa Jamhuri. Na hii inamaanisha ya kwamba ngome ya Dodoma Ni ngome ya Wanayanga. Ngome ya Dodoma ni ngome ya Wanayanga. Tunajipongeza, tumeujaza uwanja, tumeshangilia kwa nguvu, wachezaji wetu wamejitoa kwa 90%. Ombi hili tunalipeleka kwa rais wa Young Africans.
Engineers.
Yaani kama ni bata tutakula sisi mashabiki leo. Wachezaji wasubiri Januari, Februari, Aprili huko mpaka ligi ikiisha. Wakishatugea mafanikio waruhusiwa kale bata mwezi wa 4. Krismasi yao wachezaji watakula mwezi wa 4, Pasaka watakula mwezi wa 4, sikukuu ya mwaka mpya watakula mwezi wa 4. Hizi sikukuu ni za mashabiki. Watufanyie kazi, watugee matokeo. Ikiwezekana kesho saa 9 alfajiri waamshwe, warudi Dar wakajiandae na mchezo wa Fountain Gate. Tuna mchezo mkubwa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Alkisasu, Alkisasu Mazembe tunawasubiri, hatujasahau.
Na atasema alikoificha. Una machungu.
Mazembe hatujasahau. Naomba turudie. Mazembe hatujasahau. Tunawasubiri kwa hamu kubwa, yani ile Benjamin Mkapa tunataka tujae kwanza wanayanga wote. Kukose kiti, kukosekane ngazi ya kusimama wala ya kupenya. Oya, oya, oya we. Nikupe ni shingo, nikupe na moyo. Moyo. Oya, nipeni losongi basi. Humu tu. Hiyo inatosha, lakini Mazembe tunawasubiri.
Shukrani mwanangu.